Somo ambalo Mungu ametuandalia mbele yetu linasema kutoka kwenye dhiki, kutoka kwenye dhiki, kutoka kwenye dhiki. Kwa nini kutoka kwenye dhiki? Duniani tunayo dhiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe chini ya mbawa za Bwana ili tuweze kutoka katika dhiki za dunia. Mungu atubariki. Ninaomba utanisomea kile kitabu cha Isaya sura ile 40 mstari ule wa kwanza na wa pili. Tusome pale.
Nasoma kitabu cha nabii Isaya sura 40 mstari wa kwanza na wa pili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watulizeni mioyo,
Watulizeni mioyo,
watulizeni mioyo, watu wangu, asema Mungu wenu.
watulizeni mioyo, watu wangu, asema Mungu wenu.
Mstari wa pili na wa mwisho.
Ndio.
Semeni na moyo wa Yerusalemu,
Semeni na moyo wa Yerusalemu,
kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba
kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba
vita vyake vimekwisha,
vita vyake vimekwisha,
uovu wake umeachiliwa,
uovu wake umeachiliwa,
kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Dhambi zake zote.
Amen.
Ukiona Biblia inarudia kitu mara mbili, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, huo ni msisitizo. Hawa watu inatakiwa mioyo yao itulie. Duniani ipo dhiki. Kwa kuwa uovu umeondolewa, vita vimekoma. Anasema uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo hapo anaonyesha kabisa vita yako imekwisha. Huu ndio muda ambao Mungu anahitaji utulizwe moyo na vita yako iweze kuisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo uelewe kabisa vita zipo, na ndio maana nasema vita yako imekwisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Vita zipo duniani, dhiki zimejaa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Kuna vita ambayo inapigwa kwenye maisha yako, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu anasema vita yako imekoma, vita yako imekwisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinachotakiwa ni moyo wako uwe na utulivu. Kinachotakiwa moyo wako uwe umejaa tumaini la Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Msema e Bwana Yesu, asante kwa neema kubwa, kwa kuwa ninaamini siku ya leo kila aina ya vita kwenye maisha yangu imeisha, imeisha, imeisha. Sema kila vita ninayopigwa kwenye maisha yangu imekwisha. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio kinachotakiwa, utuliziwe moyo wako, utulie. Ukishatulia moyo wako upewe nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana ukisoma Isaya hiyo 40 mstari ule wa 29, tusome pale.
Nasoma kitabu cha nabii Isaya sura 40 na mstari wake wa 29. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Huwapa nguvu wazimiao,
Anawapa nguvu hawa watu wanaozimia.
Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Anamwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna mahali umezimia moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Inatakiwa upewe nguvu. Sio kwamba nguvu huna, unazo nguvu zako, lakini kuna namna ya nguvu ya tofauti zaidi ya nguvu uliyokuwa nayo, ndio inatakiwa upewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Una nguvu ya kula chakula, una nguvu ya kutembea, Una nguvu ya kuoga na kufanya mambo mengine, lakini hauna nguvu ya kuvuka shida ambayo uko nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hapo anasema uwapa nguvu wazimiao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo hapo kuna mahali inatakiwa upewe nguvu ili uweze kuvuka sehemu ambayo nguvu zako zimeishia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana ameahidi kuwapa nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo unipatie nguvu zako kwa ajili ya neema yako. Amen. Wapa nguvu wazimiao, umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo kuna mahali inatakiwa uongezewe nguvu leo. Uongezewe nguvu kwenye riziki yako, uongezewe nguvu kwenye ofisi yako, uongezewe nguvu kwenye afya yako, uongezewe nguvu kwenye kila jambo unalolifanya, kwa kuwa kuna mahali nguvu zako za kawaida zimefika pale, na kila unachokifanya huwezi kuona tokeo, kwa kuwa ndio mwisho wa uelewa wako. Bwana Yesu asaidie sana. Ila kuna mahali umesogea, lakini huwezi kusogea zaidi. Sasa leo Mungu akupe uwezo zaidi. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, nakataa kila roho yoyote iliyonipa kuzoofika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, nakataa kila shambulio la giza lilinipa kuzoofika. Kuanzia leo napokea nguvu ya kuendelea, nguvu ya kufanya, nguvu ya kuweza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akupe nguvu zaidi kwenye kila jambo ambalo unalifanya. Kuna mahali umekata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini unatembea. Kuna mahali umeshindwa kufanya chochote, lakini unatembea. Kwa hiyo kuna nguvu ya ziada. Mungu anasema uwapa nguvu wasiokuwa na nini? Na uwezo. Anawaongezea nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki sana. Kwa hiyo uelewe kabisa leo kuna namna ambayo Mungu anahitaji tutoke kwenye dhiki za ulimwengu. Bwana Yesu asaidie sana. Ulimwenguni kuna vita, vita zipo, lakini Mungu akasema vita yako imekwisha. Usipoona mafanikio katika jambo lolote unalolifanya, ujue kuna vita. Vita zipo. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Usipoona matokeo ya kile unachokifanya, ujue kuna vita inapigwa. Bwana Yesu atuongoze sana. Kuna vitu ambavyo umevifikiria kuvifanya vitokei, na ukiona kabisa, unaona kuna mwanga, hii ni namna yangu kabisa, lakini kusogea inakuwa ni ngumu, ujue kuna vita inapigwa. Na hiyo vita inatakiwa upewe nguvu, utulizwe moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, fanya jambo la tofauti siku ya leo, ukaniondolee ziki zote zilizojaa ulimwenguni. Yesu nisaidie. Unaweza ukaelewa, mtu wa Mungu, kuna mahali unapigwa vita, na ili vita iishe, Mungu anatuongoza, anasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo. Msisitizo. Jambo la kutulizwa moyo sio la kawaida au jepesi, ameliwekea msisitizo. Kwa nini kaliwekea msisitizo? Kwa sababu anajua ndani ya moyo ndio kila kitu kinatakiwa kifanyike. Tukasema moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa. Lakini moyo wenye maumivu huwa unakata tamaa, huwa unaona hauna chochote kinachoweza kuendelea. Akasema watulizeni mioyo mara ya kwanza, akasema kwa msisitizo tena, watulizeni mioyo. Bwana Yesu asaidie sana. Bila moyo kutulia huwezi kupokea hata nguvu ya kuendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Sababu ndani ya moyo kuna majeraha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kwa hiyo kuna vitu havisogei, lakini unapumua. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna vitu haviendi, lakini unapumua. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya ziada. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hii sio nguvu ya damu unayofikiria, inahitajika nguvu ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana, ambayo ni mojawapo ni Roho Mtakatifu. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukaelewa. Roho Mtakatifu aweze kujaa ndani yako na kukupa nguvu na kukusaidia na kutuliza moyo wako, kwa kuwa nguvu zako na mawazo yako ya kawaida yamefeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Roho akishuka ndani yako, unaliona tumaini, unaona njia. Very soon unaona ya kwamba kuna jambo litatokea. Sema amina, ubarikiwe. Na wewe leo upokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amina, ubarikiwe. Sema vita imekwisha. Sema naongezewa nguvu mimi ambaye nimekuwa sina uwezo. Kuna mahali huna uwezo wa kupigana mwenyewe. Kuna mahali huna uwezo wa kujitafutia kazi mwenyewe. Kila ukienda unakutana na vigingi. Leo unapewa nguvu ya Roho. Leo unapewa nguvu ya Roho. Kila utakapoenda hawataona nguvu yako, ila wataiona nguvu ya Roho ndani yako. Hii roho haizuiliki. Hii nguvu ya Roho haikamatiki. Sema amina, ubarikiwa. Kwa hiyo kuna mahali utapewa uwezo leo. Utaenda utaongea na utatoa sauti yenye mamlaka. Utaenda utaomba kazi na utapata, sababu ndani yako unao uwezo wa Roho. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Watulizeni mioyo hawa watu, watulizeni mioyo. Vita yao imekwisha na uovu wao umeondolewa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema kuanzia leo, kila zitakapokanyaga nyayo zangu, sio nyayo za kawaida, bali ni za Roho na mamlaka na kumiliki. Sema amina, ubarikiwe. Yesu yupo. Yesu yupo. Bwana Yesu asaidie sana. Na anajua moyo ambao hujatulia hauwezi ukafanya kitu kikaonekana kwa wakati. Lakini moyo uliotulia ni rahisi kufunguka na kufanya maamuzi sahihi katika kila jambo analolifanya. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo leo tulia, nguvu za Mungu zijae ndani yako. Kila shambulio linalokuja kwenye maisha yako, usihangaishe moyo, usisumbuke moyo. Sema amina, ubarikiwe. Uelewe hilo litapita, uelewe hilo halitadumu. Ukihangaisha moyo unaliruhusu litawale ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Ukihangaisha moyo unaliruhusu likuendeshe maishani mwako. Msema kila jaribio lilokuja kwenye maisha yangu lina mlango wa kutokea. Sema toka kwenye moyo wangu, toka kwenye nafsi yangu. Sema vita yangu imeisha. Some Isaya 51 mstari ule wa 21.
Nasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 51 na mstari wa 21, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi kwa sababu ya hayo, ulisikilize neno hili,
ndio, kwa sababu ya hayo ulisikilize neno hili,
ewe uliyeteswa.
Kumbe kuna watu ambao wanateswa. Hajasema ewe unayeteseka, ewe uliyeteswa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo uelewe watesaji wapo. Ndio maana akasema ewe uliyeteswa, ujue kabisa watesaji wapo, usiwahi kukataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanakutesa ila huwaoni kwa macho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu hawapendi maisha yako mpaka kufa ila huwaoni kwa macho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu hawapendi watoto wako mpaka kufa ila huwaoni kwa macho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Wanakuchekea, lakini ndani ya mioyo yao hawataki hata kukuona. Sema amina, ubarikiwe. Wengine ni marafiki zako, wengine ni watu wako wa karibu, wengine ni watumishi wenzako. Sema amina na utabarikiwa. Wengine ni wafanyakazi wenzako. Sema amina na utabarikiwa. Mungu anaenda kukutetea leo. Endelea pale.
Na kulewa,
Na kulewa. Ewe uliyeteswa, yani umeteswa mpaka umelewa. Kumbe kuna mateso yanalewesha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kugundua sio pombe tu inayoelewesha mtu, mpaka mateso yanaelewesha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa.
lakini si kwa mvinyo.
Yaani umeteswa na umelewa, na amesema sio kwa mvinyo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Endelea pale.
Naendelea mstari wa 22 kwa jina la Yesu. Bwana, Bwana wako na Mungu wako awateteaye watu wake
Ndio. Bwana wako na Mungu wako anayewatetea watu wake anasema hivi, tazama,
asema hivi, tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya levya,
anaondoa katika mikono yako kikombe cha kulevya levya, yani anakuondolea biashara isiyoeleweka kwenye mikono yako, kipato ambacho hakieleweki kwenye mikono yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Roho ya umaskini itoke leo. Roho ya mashambulizi itoke leo. Kikombe cha kulewalewa kitoke kwenye mikono yako. Umeshika biashara ambayo haishikiki, anza kushika biashara inashikika. Umelima shamba ambalo halilimiki, anza kulima shamba litalimika. Sema amina na utabarikiwa. Akasema mikono yenu imeloa damu, leo itakasike, uweze kuona baraka za Bwana. Pesa ikiingia iwe imeingia, sio pesa inaingia na kutoka kwa ajili ya matatizo. Pesa yako iingie katika mikono yako kuanzia leo na itoke kwa sababu maalum zinazoeleweka, aidha kujenga, aidha mavazi, aidha ada au mambo muhimu ya maisha yako. Sio pesa ije na matatizo yaje. Hicho ni kikombe cha kulewalewa. Yesu amesema leo kitoke katika mikono yako. Sema amina, ubarikiwe. Kila biashara ya hasara isipatikane kwenye mikono yako. Kila biashara ya kukukwama isipatikane kwenye mikono yako. Watulizeni mioyo yao hao watu, watulize. Waambieni vita yao imeisha. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akusaidie siku ya leo. Ziki iliyoko duniani ipishane na wewe. Wewe unaenda, yenyewe inatoka. Bwana Yesu asaidie sana. Endelea baba.
hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu
Hilo bakuli na kikombe cha hasira yangu hutakinywea tena.
hutakinywea tena.
Amekataa akasema hautakinywea tena. Na kama unanisikiliza majira haya, hautakinywea tena hicho kikombe. Ndivyo anavyotangazia ulimwengu siku ya leo. Sema amina, ubarikiwe. Na unaelewa Mungu akishasema nani atakayepinga? Hebu jiamini mtu wa Mungu hapo ulipo. Hicho kikombe cha hasira yake hautafanyaje kinywea tena. Ndio, sema amina na utabarikiwa. Endelea mtu wa Mungu.
Mstari wa 23 na wa mwisho.
Ndio.
Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao.
Atakirudisha kwa wale wanaokutesa. Nami naagiza leo, yoyote aliyekuloga huo ulozi umrejee yeye mwenyewe.
Amina.
Yoyote aliyekuzuia hayo mazuio yampate yeye mwenyewe.
Yes.
Aliyekutoa kazi naye atolewe, aliyekuumiza naye aumizwe.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Anataka wakinywewe wao wenyewe ili waone uzuri wake na uchungu wake.
Amina.
Sema amina na utabarikiwa. Msema kila anayenitakia baya Kwenye kazi yangu, kwenye familia yangu, kwenye mipango yangu, kwenye nyumba yangu. Yesu akasema huo ubaya utawarudia wao wenyewe, na ni Yesu atakayewapa. Sema amina na utabarikiwa. Mimi natangaza habari njema mwisho wa mwaka kwenye maisha yako. Yesu yuko upande wako zaidi ya unavyofikiria. Yesu anataka ufanikiwe zaidi ya unavyofikiria, na ndivyo itakavyokuwa. Kila adui aliyetaka kuwa adui wako atakuwa ni adui wa Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Hebu tujiamini kwenye dunia ambayo Mungu ametuumba na akaruhusu kila mtu aishi kwa uhuru wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asaidie sana. Watesaji wapo katika dunia hii. Bwana Yesu asaidie sana. Wanatamani yaliyo ya watu. Bwana Yesu asaidie sana. Wanataka yaliyo ya watu. Bwana Yesu asaidie sana. Wana wivu na vyeo vya watu. Wana wivu na kazi za watu. Wana wivu na kila jema unalolifanya kwenye maisha yako. Hawataki wakuone umekaa kwenye nafasi. Hawataki wakuone ukiwa na furaha. Wanakuinulia vita kila inapolitwa leo. Hawa watesaji wapo. Wapo, wapo kabisa. Wapo kabisa. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Na ndio maana Yesu akasema hicho kitu wanachokunywesha wao kitatoka, kitawarudia wao wenyewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Neno la Mungu alishuki bure. Kama linabariki litabariki, na kama linapiga litapiga. Sema amina na utabarikiwa. Sasa mimi naamuru leo, anayewaza ufe hata kesho, yeye ndio akate moto kabla wewe hujakata moto. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Anayetaka ufilisike, afilisike yeye kabla wewe hujafilisika. Anayetaka utolewe kwenye cheo pale kazini, atoke yeye kabla hujatoka. Anayetaka kukutoa kwenye biashara pasipo misingi yoyote, kwa roho yake mbaya, atoke yeye kabla wewe hujatoka. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hawa watu wakija kwenye maisha yako hawana huruma, hawajui una watoto nyuma yako wanakutegemea, hawajui una wazazi wanakutegemea. Wao wanayaangalia ya kwao na ya watoto wao. Leo Yesu ageuze kibao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Ninaongea na mtu anayefanya hila kwenye kazi ya mwenzake. Baada ya ubaya, ubaya huwa unageuka. Na ndio maana anasema atakitoa hicho kikombe katika mikono yako, watanyweshwa wao wenyewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Natangaza juu ya mchawi ndani ya mtaa wako, yale yote aliyowaloga leo tunayanyanyua na tunawafunika nayo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na itabarikiwa. Inatakiwa ifike mahali kila mtu amheshimu mwenzake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ukiwa na nguvu ya Mungu haukamatiki, haushikiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ndio maana inatakiwa mtu wa Mungu utamani sana kulijua neno la Mungu, utajua haki zako kiroho zimesimamia wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila adui atakayeinuka kimwili, wewe unajua haki zako ziko rohoni. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hakuna haja ya kushindana naye, hakuna haja ya kubishana naye. Unamwita Bwana wa majeshi, Bwana wa vita. Karibishe Bwana kwenye hiyo vita.
Karibishe Bwana wa majeshi, ana majeshi. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana akaitwa Bwana wa majeshi. Anayo majeshi. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema leo leo nageuza kibao kwa watesi wote wa maisha yangu. Yale yote waliyotaka niyapate, watayapata wao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nenda katawale kwenye kazi yako, nenda katawale mtaani kwako, nenda katawale ofisini kwako. Na anayekutawalisha pale ni Yesu Kristo aliye hai, ambaye anataka ufanye kazi, ambaye anataka upate ajira, ambaye anataka ulishe watoto, ambaye anataka uvae na mavazi mazuri. Anasema msijisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Na mimi nasema anza leo na Bwana. Kesho yako itakuwa ni ya mavazi mema, kesho yako itakuwa ni ya nyumba ya baraka, kesho yako itakuwa ya ndoa njema. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wanajua wamekukomesha mpaka hapo ulipo, lakini kila mpango wa maisha yako hana mwanadamu, anao Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu anasema bila wao usingefika hapo ulipo, lakini akumbuke na yeye bila Mungu asingekuwa hapo anapokaa saa hii. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kama Mungu amemweka kwenye nafasi, na wewe Mungu atakuweka kwenye nafasi. Kama shetani amemweka kwenye nafasi, basi nafasi yake ni ya muda. Lakini Mungu tuliye naye, nafasi yake ni ya mwanzo na mwisho. Na mimi leo nataka Yesu akuweke kwenye nafasi. Mahali ulichoka akupe nguvu. Mahali unakuwa huna uwezo akupe nguvu. Mahali ulipolemewa akuondolee kikombe cha kulewalewa katika mikono yako. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu leo hii, kuna kitu Mungu amewapangia katika maisha yao, kinachotakiwa watulie mioyo yao ili Mungu awekeze alichotaka kuwekeza katika maisha yao. Kuna jambo Mungu amekuumbia ndani ya moyo wako, anataka ulifanye na bado hujalifanya. Na mimi natabiri juu yako siku ya leo, kuna nafasi Mungu anaenda kukuweka, nafasi ya ndoto yako, nafasi ya maono yako, Mungu akakuweke kwenye hiyo nafasi kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu wanafanya kazi lakini sio mipango yao wala maono yao. Wamekaa tu kwenye nafasi ya kazi kwa sababu hawana uwezo wa kukaa kwenye nafasi ambazo wanataka wakae. Sasa Yesu amesema hao watu anawapa uwezo, na leo nasema Mungu aingize roho yake upate uwezo mkubwa kutoka kwake, akuweke kwenye nafasi ambayo unaitaka wewe, ambayo yeye amekuzalia. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akikuweka kwenye nafasi ambayo yeye ametaka ukae nafasi, kila eneo utakapokanyaga na miguu yako hautadharaulika, kwa kuwa ni Bwana wa majeshi amekuweka yeye mwenyewe. Watakusukuma hautadondoka, watakuteka hautatekeka, watakuangusha hautaanguka, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaelewa hapo alipo? Nikuhakikishie jioni ya leo, kaa kwenye nafasi yako ya kazi sawa sawa. Na niwaambie maadui zako wamefeli kabisa. Kama kuna mahali wamekuweka usifanikiwe, Yesu tunamua ambaye tunamwabudu, hapo hapo alipopaweka Mungu ana uwezo wa kupabadilisha pakawa baraka. Wakaamini wamekupata, kumbe wamejipata. Sema amina na utabarikiwa. Kuweni chini ya mkono wa Mungu kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ukiwa chini ya mkono wa Mungu, anasema atamfanya Farao kuwa na moyo mgumu. Kila siku atakutafutia sababu. Wakati anakutafutia sababu Farao, kumbe ndo anakusogeza kwenye hatima yako ya baraka, kwenye hatima yako ya mafanikio, kwa kuwa ameshapofushwa fikra. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema e Bwana Yesu, naelekea kwenye hatima yangu ya baraka na mafanikio makubwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Mwambie Bwana, siwezi kufa mapema kwa sababu kuna vitu ambavyo umeniumbia sijavikamilisha. Sema amina na utabarikiwa. Mungu asaidie watu wake jioni ya leo. Kwa hiyo mtu wa Mungu elewe kabisa, watesaji watu wenzao wapo. Bwana Yesu asaidie sana. Anakusingizia mambo ya ajabu ajabu tu kazini, ili mradi bosi awe upande wake, wewe uchukiwe. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mungu anasema itakusaidia nini upate vyote vya ulimwengu huu wakati ufalme wa Mungu hauna? Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize watu wa Mungu, usitamani kufanya ubaya kwa mtu asiyekuwa na ubaya na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna siku ubaya wako utaisha na Mungu atamwongezea nguvu yule asiyekuwa na uwezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Cha Mungu ni cha Mungu, na Mungu alichomuumbia mtu ni cha kwake tu. Hata ukisukumeje, kuna siku kitang'aa tena, kuna siku kitaonekana tena. Simuulize Yusufu, ndugu zake walimuinukia, na baada ya kuota ndoto wivu ukawajaa. Bwana Yesu asaidie sana. Wakawa ni watesaji wa maisha yake. Kuna mateso mengine yanakuja kwenye maisha yako, usiruhusu kuzimia moyo. Mateso mengine yanayokuja kwenye maisha yako ni kukuimarisha kwenye nafasi ya baadaye unayoenda kukaa. Sema amina, ubarikiwe. Hakuna jambo jema na la baraka litakuja kwenye maisha yako bila kupitia kudharaulika kwanza na kuonekana mtu bure kwa watu ambao hata wastahili kukuona wewe ni mtu bure. Sema amina na utabarikiwa. Ninaiona saa yako imefika. Ninaona wakati wako umefika. Wacha wakuteme mate, wacha wakutenge, wacha wakae kwenye nafasi, lakini nawapa muda. Yesu atakuketisha na wakuu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Yusufu aliyeuzwa, aliyedharaulika, laiti wangejua nini baadaye kinamtokea, wasingefanya wanayoyafanya. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wanapigana na wewe katika maisha yako, lakini hawajui Mungu amekubebesha nini katika maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na uelewe vita inayopigwa katika maisha yako, hawakupigi wewe vita, kinapigwa kitu ulichobebeshwa na Mungu ndani yako vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Herode hakupigana na Yesu, alipigana na ufalme ambao uko ndani ya Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Akajua ufalme unaokuja unakuja kuchukua ufalme ambao niko nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio akatuma na wapelelezi. Na wewe kwenye maisha yako umetumiwa wapelelezi. Sema amina na utabarikiwa. Wengine unalala nao, wengine unakunywa nao, wengine unatembea nao, wengine unaongozwa nao. Leo Yesu akutenge nao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo utapewa nguvu zaidi ya nguvu uliyokuwa nayo. Yoyote aliyekuja mbele yako kama adui atatoka kwa njia saba bila wewe hata kumfukuza. Ila atasema wewe una moto, sifai kukaa na huyu tena. Sema amina na utabarikiwa. Leo ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo, ubarikiwe mashambani, ubarikiwe na mijini. Kila eneo litakanyaga nyayo za miguu yako, kapate haki yako ya msingi. Na wale wote waliokudharau, Yesu atawaheshimishia kwako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sijaona mwenye haki ameachwa. Watakudondosha, utadondoka.
Mpaka haki yako itakapopatikana. Yusufu alisukumwa, aliuzwa, alisingiziwa kudaruliwa na mnyama, lakini akafungwa na gereza, akatulia moyo. Saa ilifika, alikaa kwenye nafasi mpaka waliomsukuma walikuja kumuinamia. Naongea na mtu mmoja wa namna hiyo hapa. Saa yake imefika huyu mtu, majira yake imefika huyu mtu. Walikuchafua mtaani kwako, walikuchafua kazini kwako, walikuchafua ndani ya ukoo, walikuchafua kwenye utumishi wako, walikuchafua kwenye mahusiano yako, walikuchafua kwenye ndoa yako, walikuchafua kila eneo, wakasema wewe haiwezekani tena. Lakini Yesu anakuona ya kwamba wewe ni mtumishi wake ujaye. Sema amina, ubarikiwe. Mawazo anayokuwazia mwanadamu sio mawazo anayowaza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Usiwahi kumdharau mtu yoyote unayemuona pembeni yako. Hujui ni nani atakayekuja kukusaidia, sababu duniani ni tunapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo niweze kukuelewa katika kila jambo ninalolifanya kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asaidie sana. Ufanye nini ili uweze kupokea nguvu ya Mungu au ufunguke? Bwana Yesu asaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa. Hakikisha unakuwa mtu wa imani kwa Mungu ili uweze kupokea nguvu ya Mungu na uweze kufanikiwa. Hakikisha unakuwa mtu wa imani mbele za Mungu. Kaa ndani ya Yesu Kristo. Kataa dhambi. Tamani kuwa na moyo safi, moyo usio na hila, ili upate kumwona Bwana akikuongeza nguvu na kukuinua. Haitakiwi uwe na moyo wa hila. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani sana usiharibu tabia ya mtu mwingine au maisha yake, sifa yake au mali yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki, ili Mungu aweze kuishi ndani yako na uweze kupokea nguvu ya Mungu na kufunguka. Usijifanye kuwa tofauti na ulivyo, uwe mkweli, mwadilifu na mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ninaomba unisomee kile kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33. Tusome.
Kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 33, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ulimwenguni mnayo dhiki,
lakini jipeni moyo,
lakini jipeni moyo,
mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeushinda ulimwengu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ameweka wazi kabisa ya kwamba ulimwenguni tunayo dhiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini anatoa maelekezo, anasema yeye ameushinda nini? Ulimwengu. Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ushaelezwa wazi, jipe moyo, yeye ameushinda ulimwengu. Usitegemee watu wakupe moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ndio unajua ndani yako nini unapitia. Jipe moyo, yeye anayekujua kuamka kwako, kulala kwako, kutembea kwako, marafiki zako na wale wakuzunguka, anawajua vizuri. Anasema jipe moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Kutokana na maandiko haya, Yesu anatupa uhalisia hali ya maisha tunayoishi kwenye ulimwengu huu. Uhalisia kabisa wa maisha tunayoishi kwenye ulimwengu huu. Hapa duniani kila mtu ana riziki yake. Hapa duniani usiwahi kutegemea watu, tegemea Mungu aliyewaumba watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu ambao unaweza ukaona sahihi, lakini sio sahihi katika maisha yako. Muombe Mungu akupe uchaguzi wa watu ambao Watatembea na wewe katika maono ambayo uko nayo. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema uhalisia wa maisha ambayo tuko nayo huku duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Ni maisha yaliyojaa ziki, lakini pamoja na ziki anatuambia ya kwamba tujipe moyo. Bwana Yesu asaidie sana. Manake nini? Usikate tamaa, usirudi nyuma, amini unachoamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameushinda ulimwengu, na kwa sababu ameushinda ulimwengu, Bwana Yesu asaidie sana. Wenye ziki na matatizo na magumu, Bwana Yesu asaidie sana, atatushindia na sisi pia. Kuna mtu anaweza kanielewa vizuri? Mungu akubariki uweze kuelewa hili neno. Bwana Yesu asaidie sana. Maisha yako ni maisha yako, sio maisha ya yule. Bwana Yesu asaidie sana. Kipato chako ni kipato chako, sio kipato cha yule. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Kwa hiyo kila unapodondoka katika dunia hii, anza kujipa moyo kwanza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asaidie sana. Kila shida unayopitia katika maisha yako, usiwe mwepesi wa kukimbilia kuambia watu shida yako. Inaweza ikawa unaambia maajenti matatizo yako. Bwana Yesu asaidie sana. Anza kujipa moyo wewe kwanza. Usitie huruma mbele za watu, hawatakusaidia kwa sababu hata wao wana magumu zaidi ya hayo unayopitia, haujayajua. Bwana Yesu asaidie sana. Anataka ujipe moyo kwanza. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa sababu yeye ameushinda nini? Ulimwengu. Wanadamu wengi wanastaki hawasogei kwa sababu hawajampa Mungu nafasi yenye kueleweka katika maisha yao. Sema amina, ubarikiwe sana. Ni rahisi hata kumgeuka rafiki wa kweli ambaye hamjui, mtu ambaye amekuja kwenye maisha yake ambaye hamjui. Bwana Yesu asaidie sana. Na shetani anaweza akawa ni kigingi kikubwa kati ya mtu na mtu wa maisha yake. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana unapotokewa na jambo gumu lolote katika maisha yako, uelewe duniani kuna ziki, inatakiwa utulize moyo kwanza kabla ya kuinuka na kuanza vitu vingine. Inaweza ikawa katika safari hii ya duniani kunayo ziki, umepishana na watu muhimu kabisa kwenye maisha yako kulingana na maamuzi ambayo uliyatoa pasipokuwa na utulivu wa moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mwanadamu ni rahisi sana wakati anapopitia magumu, anapopitia dhiki ya ulimwengu, akawa amejeruhiwa na kuna watu wakatokea mbele yake wakamfariji. Bwana Yesu asaidie sana. Na akadharau hata wale ambao amekuwa nao. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini asielewe yule ambaye anasikia neno la faraja kwake, nyuma yake kuna watu amewaumiza kuliko hata wewe kule ulikoumizwa, ila hujawajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina ubarikiwe. Wewe unaona ulikotokea kuna machozi, na yule unayemuona na kumfesi wakati huo ukajua ni baraka, ni baraka kwako, lakini kuna walio nyuma yake watatu wanne wana majeraha makali kuliko wewe uliyemkimbilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Wakati wa matatizo yanapokujia, usiwe mwepesi wa kuinuka. Tulia, mwombe Mungu akupe uchaguzi sahihi. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Kuna watu kupitia tatizo lako watajifanya ni malaika, kumbe ni shetani wa nuru. Baada ya shida kutulia, ndio unaona makucha yake sasa. Sema amina ubarikiwe. Sema tulizeni mioyo hawa watu. Sema amina ubarikiwe. Kila tatizo linalokuja kwenye maisha yako, usiwe mwepesi kukimbilia watu na kueleza matatizo yako. Bwana Yesu asaidie sana. Tulia kwanza na Mungu. Fanya subira kwanza na Mungu. Kama ni kuomba omba, Mungu akupe mwelekeo. Kama ni kufunga funga, Mungu akupe mwelekeo. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna wakati kuna matatizo unaenda kueleza binadamu, ndio wanafurahia, ndio wanakutangaza. Kuna vitu vya kuongea na kuna vitu vya kutuliza moyo.
Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize vizuri, katika maisha ya mwanadamu hapa duniani ipo siku ya ziki, na ndio Biblia inavyosema, ipo siku ya ziki. Wanadamu wanayo ziki duniani. Kwa hiyo uelewe, katika maisha hapa duniani unayoishi kuna siku moja ni ya ziki kwako, itafungua milango ya vilio, itafungua milango ya mateso. Duniani mnayo ziki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo duniani, katika maisha yako ipo siku moja ya ziki. Bwana Yesu asaidie sana, ambayo itafungua mlango wa mateso katika maisha yako. Anasemaje katika Isaya 37 mstari ule wa 3? Twende.
Kitabu cha nabii Isaya sura ya 37 na mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki,
Wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya nini?
Ya dhiki,
Ya ziki. Uelewe ya kwamba duniani kuna siku ya ziki kwenye maisha yako. Siku hii ni siku ya nini?
Ya dhiki, Na aibu, na matukano, Maana watoto wa tayari kuzaliwa,
Ya ziki. Na aibu, na matukano. Watoto wa tayari kuzaliwa,
wala hapana nguvu za kuwazaa.
Wala hakuna nguvu ya kuwazaa.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe.
Amen.
Nisome kitabu cha Obadia ila sura ya kwanza mstari wa 14. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaweka wazi kabisa, anasema ipo siku ya nini? Ya dhiki. Sura ya kwanza mstari ule wa 14.
Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wala usisimame penye njia panda, ili kuwakatilia mbali watu wake wakimbiao.
Ndio,
Wala usiwatoe watu wake waliosalia katika siku ya dhiki.
Katika siku ya dhiki.
Amen.
Uelewe huko duniani kuna siku ya dhiki. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu yoyote anayeishi duniani kuna siku ya dhiki. Hii ni siku ambayo mambo yanaharibika katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Hii ni siku ambayo mambo yanakuwa magumu. Ni siku inayofungua mlango wa mateso kwenye maisha yako. Ni siku inayofungua mlango wa machozi kwenye maisha yako. Ni siku ambayo inafungua mlango wa aibu kwenye maisha yako. Ni siku ambayo inafungua mlango wa kudharaulika kwenye maisha yako. Ipo siku hii. Ni siku inayokufanya upatwe na huzuni, na kama hautapata msaada wa haraka ni shida kubwa sana kwenye maisha yako. Siku ya dhiki ina kawaida ya kutengeneza mfumo wa maisha, na hapa ndipo pale dhiki inakuwa ni sehemu ya maisha ya mtu. Yesu alituandaa mapema akasema, maadamu tupo ulimwenguni tutapitia dhiki kwenye maisha yetu. Inawezekana ni dhiki ya magonjwa, ulikuwa mzima lakini sasa hivi unaumwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo Yesu akuponye kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Inawezekana ni dhiki ya maisha, ulikuwa na maisha mazuri sana lakini sasa hivi umeanguka kiuchumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo Yesu ainue uchumi wako kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye umekuwa na nguvu kubwa ya uchumi katika maisha yako, lakini siku moja tu hauna chochote sasa. Inawezekana ni dhiki ambayo unapitia mpaka dakika hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akuinue leo. Mungu akubariki leo. Kwa hiyo uelewe kabisa duniani kuna siku ya dhiki. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize. Nisikilize. Inawezekana ni dhiki katika ndoa. Ulikuwa unaishi kwa amani na furaha, lakini adui ameingia na mambo yamekuwa machungu. Katika yote haya Yesu anasema tupate tumaini. Anasema jipe moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake kama ulivyoshinda yeye, atatushindia na sisi. Bwana Yesu asaidie sana. Atakushindia kwenye dhiki yako unayopita. Labda ninaongea na mtu anayepitia dhiki ya uchumi au dhiki ya ndoa.
Bwana Yesu asaidie sana. Anasema jipe moyo, kama yeye ameushinda ulimwengu atatushindia na sisi. Manake nini? Usiwahi kubabaishwa na kukatishwa tamaa wakati bado uko hai na unaishi. Bwana Yesu asaidie sana. Uelewe, alisema anawapa watu nguvu wazimiao. Bwana Yesu asaidie sana. Na wale wasiokuwa na uwezo. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, kuna vitu vya kufanya unapokuwa kwenye dhiki. Kuna mambo ambayo yanatakiwa uyazingatie ya kiroho unapokuwa kwenye dhiki. Mungu akusaidie kuelewa hivi vitu. Na ndio maana inatakiwa watu wa Mungu tujifunze sana kuhusu Mungu. Tukitaka kufeli kwenye haya maisha tunajitakia sisi wenyewe. Ukitaka kuendelea kuwa na maisha duni na ya ufukara na jinsi ulivyo na kudharaulika, ni wewe. Lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna nafasi kubwa ya wewe kuinuka tena. Kuna nafasi kubwa ya wewe kupona. Kuna nafasi kubwa ya wewe kuanza. Bwana Yesu asaidie sana. Inaweza ikawa wewe ulianza wewe au kumshirikisha Mungu kwa kitu chochote ambacho umekianza. Lakini safari ya kudondoshwa kwako siku ya dhiki, ukajipa moyo na Yesu akakushindia kama alivyoushinda ulimwengu. Ukianza unaanza na yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo usiwahi kurudi nyuma au kukata tamaa kwa chochote unachokifanya saa hii, hata kama hujaona matokeo. Kinachotakiwa ni kumkimbilia Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kufanya maamuzi sahihi na kumwomba Mungu akupe maarifa ya kiroho ya kuanza upya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hakuna aliyeumbiwa dhiki, ila kuna siku ya dhiki. Kuna siku ya kujaribiwa. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana nasema usiwahi kutegemea vitu ulivyokuwa navyo. Kuna siku ya dhiki. Usitegemee watu ambao kuna siku ya dhiki. Utategemea vitu, siku ya dhiki ikija utaona ndio umedondoka kila kitu na utakimbilia kujinyonga. Bwana Yesu asaidie sana. Umekuwa ni tajiri mkubwa, kila mtu anakujua, lakini siku ya dhiki iliposhuka hukujipa moyo, ukaangalia utajiri ambao umepotea, ukaona sasa ninaenda kuaibika na watu ambao hawakustahili hata kunipa aibu. Bwana Yesu asaidie sana. Nitajichanganyaje? Nitawezaje kuanza mwanzo? Bwana Yesu atusaidie sana. Unaanza kufikiria mali ulizokuwa nazo na vitu ambavyo umekuwa navyo, na unaanza kujificha ndani, unaona sasa nitatokaje? Marafiki zangu watanionaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Siku ya dhiki inapokuja, inatakiwa ukubali matokeo na kujipa moyo, utayashinda. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wakifilisika hawataki kujipa moyo tena, wanakata tamaa. Lakini waelewe ya kwamba hivyo sio wao wamejipa, kama Mungu aliwapa nguvu za kutafuta. Bwana Yesu asaidie sana. Na kufikia level ambao wamefikia, hata wakati wa kuporomoka wakawa wanaelewa hii ni siku ya dhiki, wakajipa moyo, watashinda kama Yesu alivyoshinda. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wananielewa. Mungu anasema anayejishusha nitamuinua na anayejiinua atashushwa. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo wakati wa dhiki yako imekuja duniani ikafungua aibu, shuka, usijitutumue mahali ambapo huwezi kujitutumua. Utaongeza mateso, utaongeza laana, utaongeza mambo magumu kwenye maisha yako. Kuna watu ambao siku zao za shida zikifika wanamsahau Mungu, hawatulizi mioyo, hawaelewi kwamba Mungu ameushinda ulimwengu na wao watashinda ulimwengu. Wanamwacha Mungu, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Tayari umepotea, unaongeza shida juu ya shida, na unaelewa kabisa Mungu amesema tusitumainie wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sababu huyo mganga wa kienyeji ni miungu mingine ya giza, haipaswi kuiabudu hiyo, haipaswi kuifuata hiyo. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina ubariki. Sema amina ubariki. Sema amina ubariki. Kwa hiyo uelewe kabisa, kama ni msomaji wa maandiko utaelewa kuna siku ya ziki. Siku ya ziki ikija, niwe na namna gani ya kufanya ili niweze kurudi tena kwenye nafasi, kwa sababu siku ya ziki inapokuja inakuja na mambo mengi. Bwana Yesu asaidie sana. Inakuja na mikandamizo mingi. Bwana Yesu asaidie sana. Inakuja na mawazo tofauti tofauti, na unaweza ukafikiria watu ni wabaya, kumbe hawahusiki hata katika jambo lako. Kwa hiyo siku ya ziki inapokuja inatakiwa uwe na utulivu. Ufanye nini siku ya ziki yako inapokuja? Unapokuwa kwenye ziki, jambo unalotakiwa kufanya ni kuomba sana. Bwana Yesu asaidie sana. Ni kuomba, kwa sababu tumewekwa duniani ili tumuombe Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize. Hapa sizungumzii kuomba kwa sababu unajisikia kuomba. No. Hapa nazungumzia kuomba kwa sababu unatamani kuomba. Hapa nazungumzia kuomba kwa kujilazimisha. Inakuwa hivyo kwa sababu unapokuwa kwenye ziki ni kitu ambacho shetani atakifanya kwako, kukunyima nguvu ya kuomba. Bwana Yesu asaidie sana. Kukuwekea uzito wa kumtafuta Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Siku ya ziki inapokuja inakuja na vitu vyake vingi, vinakupa mkandamizo usiokuwa wa kawaida. Ni kukuondolea nguvu na hamu ya kuomba, na njia ya kushinda ni kujilazimisha kuomba. Hata kama hujisikii kuomba, jilazimishe kuamka kuomba. Hata kama hujisikii kuomba, hata kama mwili hautaki, jilazimishe kuomba. Hii ndiyo njia ya kukusaidia na kukutoa katika hiyo siku ya ziki. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku ya ziki inapokuja inakuja na mkandamizo wa mawazo, na inakutengenezea vitu vigumu, inakupa giza mbele, na kila jambo unaloliona ni kama ni aibu mbele zako, lakini hilo hilo kuna watu wamepitia kama hilo na wakavuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sasa siku hii usipopata msaada ya haraka unaweza ukajinyonga. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukahama hata location, kumbe ndiko shetani alitaka uame mahali ambapo ni pa baraka zako, akupeleke mahali ambapo hutaka ufanikiwe tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu nisomee Luka 22 na mstari ule wa 44. Sema naifuta siku ya kumbukumbu mbaya kwenye maisha yangu. Hawafutagi namna hiyo. Sema e Bwana Yesu, naifuta siku ya wakati mbaya kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema chochote kilichokuja siku ya ziki kikakandamiza maisha yangu, kikaweka alama mbaya kwenye maisha yangu, sema kwa damu ya Yesu aliye hai, toka, teketea, haribika, angamia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Yesu aliye hai aliushinda ulimwengu, na leo hii ananishindia siku ya tabu yangu. Sema amina na utabarikiwa. Siku ambayo ulizulumiwa ndio ilizaa vitu vingi kwenye maisha yako. Siku ambayo ulitapeliwa ndio ilizaa vitu vingi kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ilizaa pressure, inaweza ikawa ilizaa kisukari, inaweza ikawa ilizaa roho ya kukataliwa, inaweza ikawa ilizalisha lawama kwenye familia na kila mahali. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema siku ya bahati mbaya kwenye maisha yangu, siku ya tabu kwenye maisha yangu, siku mbaya iliyowahi kutokea kwenye maisha yangu ikazalisha magumu, ikaweka alama mbaya Ikaleka vitu vibaya vinavyonifuatilia mpaka leo. Sema leo leo nakata hayo mawasiliano mabaya ya hiyo siku kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu aliyeshinda ulimwengu, kuanzia sasa anaenda kunishindia siku ambayo ilikuwa ni mbaya kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema nimeamini yameisha na sasa ni mapya kwa damu ya Yesu aliye hai. Baada ya leo nenda kaanze upya, utaonekana upya, utapata wakwako wa kweli, utaona eneo zuri la kazi la kweli kwa damu ya Yesu aliye hai. Ile siku ilikuja na magumu mfululizo, leo yatoke kwa haraka. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akusaidie katika maisha yako. Mungu hajakuacha, anakupenda. Tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu. Anawaongezea nguvu wale waliozimia mioyo yao, wasiokuwa na uwezo, anawapa uwezo. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema naikataa siku ya mambo magumu iliyowahi kutokea kwenye maisha yangu, naifuta kumbukumbu yake kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ninaongea na mtu ambaye Mungu amepanga kumbariki tena kama alivyombariki Ayubu. Nimeongea na mtu ambaye Mungu anamuinua tena kama alivyomuinua Ayubu. Ninaongea na mtu ambaye alijeruhiwa kwa siku ile kama Yusufu akapewa nafasi. Ninaongea na huyo mtu leo anaenda kupewa nafasi. Nafasi yako ya kazi, nafasi yako ya ndoa, nafasi yako ya biashara. Kama Yusufu alijeruhiwa na akatupwa porini na kudharaulika na kusingiziwa kifo, na bado akaonekana ng'ambo nyingine, na wewe unaelekea ng'ambo nyingine ya mafanikio kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndani ya gereza ambalo uko nalo, hapo hapo kuna milango ya baraka. Ndani ya umaskini ambao uko nao, hapo hapo kuna baraka. Yusufu alikuwa ndani ya gereza, na ndani ya gereza ile kukatokea mpenyo. Nawe naona uko ndani ya gereza la uchumi, hapo hapo kuna mpenyo kwa jina la Yesu aliye hai. Upo ndani ya gereza la ndoa au mahusiano, hapo hapo kuna mpenyo kwa jina la Yesu aliye hai. Umezaraulika, umetukanwa, umenyang'anywa ofisi, umeshushwa chini, hapo hapo alipokuweka kuna mpenyo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna maadui wanakusukuma, wanakuongezea nguvu, wanakutengenezea vyeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna vyeo wanaongeza ndani yako bila wao kuelewa. Bwana Yesu asaidie sana. Ukizinduka na kuanza kukaa mikononi mwa Yesu Kristo, kuna nafasi utapewa. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna wakati mwingine kuna maadui wanaweza wakaja kwenye maisha yako ili kukusogeza kwenye nafasi na usielewe. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa. Kuna watu wengine hawawezi kukaa kwenye kilele cha nafasi mpaka adui aje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Kuna mtu ananielewa? Pasipo adui unaweza usimjue Mungu vizuri. Kuna vitu vingine vigumu vinaweza vikaja kwenye maisha yako, ukaamua kumgeukia Mungu, na kumbe ndio ulitakiwa Mungu akubariki na kukuponya ili yeye atukuzwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hapo ulipotuliza moyo wako, uone majaribu ni mtaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Mimi nakueleza kabisa, usiwahi kujichoka katika mateso yote unayopitia. Kuna siku utakuwa msaada wa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu watataka msaada kwako.
Sema amina na utabarikiwa. Hebu jioni ya leo kuna mtu Mungu anataka muinue akawe msaada kwa mwingine. Kuna mtu Mungu anataka mbariki akawa msaada kwa mwingine. Kunataka mtu Mungu amweke kwenye nafasi akawe msaada kwa wengine. Leo utapona kila ugonjwa unaokutesa, utapona kila mateso unayopitia, kila shamba lako litabarikiwa, kila uzao wako utabarikiwa, kila unachokifanya utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio kinachotakiwa mtu wa Mungu ili uwe mtu mkuu. Tulia, nyenyekea, jishushe chini ya mkono wa Mungu. Kuna watu ni wepesi kujishusha kwa wanadamu kuliko Mungu. Anza kujishusha kwanza kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki.
Soma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22 na mstari wa 44 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
Naye kwa vile alikuwa katika dhiki,
akazidi kuomba sana.
akazidi kuomba sana. Unasikia? Alipokuwa kwenye dhiki akazidi kufanyaje?
Kuomba sana.
Kuomba sana.
Hali yake ikawa kama matone ya damu
Mpaka hali yake ikawa kama matone ya damu
yakidondoka chini.
Yakidondoka chini.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Rudia tena.
Narudia kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22 na mstari wa 44 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
akazidi sana kuomba.
Akazidi sana kuomba.
Hali yake ikawa kama matone ya damu,
Hali yake ikawa kama matone ya damu Yakidondoka chini.
yakidondoka chini. Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Alikuwa kwenye dhiki huyu Yesu, akazidi kuomba na hali yake mpaka ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Maandiko hayasemi alizidi kulala. Bwana Yesu atusaidie sana. Uelewe hilo. Maandiko hayasemi alizidi kulalamika. Hebu jiulize wewe ukiwa kwenye dhiki nini unafanya? Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui mtu anaweza akanielewa. Umeshalalamika mpaka kwa waganga wa kienyeji. Bwana Yesu atusaidie sana. Umeshalalamika mpaka unatafuta rafiki uliyemaliza naye darasa la 7 miaka hiyo umlalamikie tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu jiulize wakati wa dhiki yako ilikuwaje? Maandiko hayasemi Yesu alilala, hayasemi alilalamika. Kwa hiyo unapogundua maisha yako yanapitia dhiki, huo ni wakati wa kuomba sana. Huo ni wakati wa kumtafuta Mungu sana. Maandiko yanasema huyu mwanaume aliomba sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye mchezo. Aliomba mpaka hali yake ikabadilika ikawa kama matone ya nini? Ya damu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Leo baada ya ibada hii kuna karama ya maombi itaingia ndani yako. Kila tabu utakayopitia utaomba sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo shida inayowapata watu wengi wanapopitia magumu, wana malalamiko mengi zaidi ya maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza akanielewa. Ngeukie neighbor, mwambie wakati wa dhiki yako inakuwaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu mpaka mbingu zinawashangaa wakati wa dhiki yao. Ni mwanakwaya mzuri, ni mwombaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ya kwanza yupo, ya pili yupo, ya tatu yupo, ya nne yupo, ya 12 yupo, anafagia kanisa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaka za muhimu yupo, kila kitu yupo. Ila wakati wa dhiki, Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mbingu nazo zinamshangaa, he, huyu naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Haiti tena Yesu anatafuta mama, baba mdogo, shangazi, mjomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini watu wakimwangalia ni role model. Wow. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unagundua kabisa huyu katika neema yake ya kiroho amepandwa katika mchanga.
Nguvu yake hajajengewa msingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana Mungu akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni wakati wa ziki ndio utajulikana wewe ni mwamba au nini. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Maandiko yanasema huyu mwanaume akazidi kuomba sana. Wakati wa nini? Wa ziki. Kumbe wakati wa ziki ndio wakati wa kumtafuta Mungu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Inakuwa hivyo kwa sababu katika ulimwengu wa roho ziki ina kawaida ya kuzaa kitu. Sijui unanielewa. Ni lazima uombe sana. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho wakati unapitia ziki ina kawaida ya kuzalisha vitu. Ukiwa kwenye ziki bila kuomba, ile ziki inazaa kitu kibaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukiwa kwenye ziki alafu kazidi sana kuomba, ile ziki inazaa ushindi ambao Yesu anazungumzia hapa anaposema jipeni moyo maana mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo omba Mungu akusikie kwenye jambo unalokutesa. Omba Mungu akusikie kwenye ziki yako. Nasema hivi kwa sababu ziki inapokuja ina kawaida ya kuweka kitu kizito katika ulimwengu wa kiroho. Unawekewa kitu kigumu katika ulimwengu wa kiroho, na ndio lengo la shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku ya ziki inaweza ikaja ukamkana hata Mungu. Usiwahi kubisha kitu kama hicho. Kuna watu wakati wao wa ziki wanamkana hata Mungu. Usimuulize Petro. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaiomba siku ya leo ikawe ni siku ya kufungua malango ya kuendelea tena na tena kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo tuelewe kabisa, siku ya ziki inapokuja ina tabia ya kuzalisha vitu vibaya kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ikazaa kama kuna utando wa giza umekaa juu ya maombi yako, kwa hiyo huwezi kuomba tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo wakati wa ziki anaweza akakuletea mkandamizo mkubwa kwenye moyo wako adui, na ukashindwa hata kuomba. Na unapoomba unaona ni utando tu umejaa kwenye kichwa chako, unashindwa kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana anasema tulizeni mioyo, tulizeni mioyo. Mungu akusaidie. Kila unapoomba maombi yako hayapati mpenyo. Kwa hiyo unapoomba mwite Mungu akusikie katika kuomba kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kuna jambo linakuzuia Mungu asikie, inabidi kusimama kwa toba na rehema ili masikio ya Mungu yasikie kuomba kwako. Unapokuwa kwenye ziki, omba Mungu akuinue na kukuweka kwenye nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Siku ya ziki inapokuja inaweza ikawa ni siku ya kupotea kabisa au kuinuka upya kwa nguvu kubwa tena. Kama Yesu anaposema mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtashinda ulimwengu. Na tunaona wakati anainuka, ameinuka kwa ukubwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na maandiko yanasema baada ya kushinda ulimwengu, breki yake ya kwanza alishuka kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuzimu hakwenda kufanya starehe. Maandiko yanasema alienda kuishi siku tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili kufanya nini? Kumpokonya adui nini? Funguo. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku tatu zilizoisha akawa ameshamaliza kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Akafufuka. Mwanaume aliyeomba sana wakati wa ziki hakulala. Bwana Yesu atusaidie sana. Akainuka na funguo. Akasema anayetaka kunifuata Alikuwa hizi kumfungua atanikuta wapi? Galilaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ufanikiwe. Funguo za maisha yako anazo Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana anataka kukabidhi na akasema kilichofungwa duniani kimefungwa na wapi? Na kilichofunguliwa duniani kimefunguliwa na wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Funguo za baraka zako anazo Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujipa moyo. Ukishajipa moyo, jipeni moyo kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo Yesu atakushindia kwa kila gumu unalopitia kwenye maisha yako. Bwana atusaidie sana. Ziki inapokuja inakuja na nguvu ya kukuweka chini na kukukandamiza. Ziki inapokuja inakuja na nguvu ya kukufanya usiinuke tena. Ziki inapokuja inakuja na nguvu ya kuona ya kwamba wewe umefeli kila kitu huku duniani. Inakuletea mawazo ya kushindwa tu. Inakuletea mawazo ya kufeli tu. Ziki inapokuja inaweza kukutengenezea kifo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Ikawa inakukumbusha watu waliofanikiwa tu, na wewe ukijiona sio mtu mmoja wapo waliofanikiwa. Haiwezi kukukumbusha kwamba huyo alikuwaga hivi akashuka na akaendelea tena, akainuka tena, akafanikiwa tena. Huo unaga muda kama huo. Siku ya ziki inakuletea vitu vigumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku ya ziki inapokuja inakusaulisha hata mema ya Mungu aliyokuwa kukufanyia. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Na ndio maandiko yanasema akazidi kuomba sana. Na wewe leo utaomba sana. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari au uko tayari? Mungu akuinue leo. Nisomee pale Zaburi ya 20 mstari wa kwanza na Zaburi ya 25 mstari wa 17. Tusome pale kwa haraka haraka tumalizie.
Kitabu cha Zaburi sura ya 20 na mstari wa kwanza, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akujibu siku ya dhiki.
Unasikia anasema Bwana akujibu siku ya nini?
Ya dhiki.
Kumbe siku ya dhiki inatakiwa ujibiwe. Bwana akujibu siku ya dhiki. Haitakiwi ikae kimya. Kuna mtu anatakiwa ajibu ambaye ni Mungu akujibu siku ya dhiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Umemaliza?
Bado.
Endelea.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Amen.
Wakati wa dhiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo siku ya dhiki ukiomba Mungu anakujibu. Lakini unatakiwa uombe sana. Maandiko yameweka wazi. Wakati wa dhiki Yesu aliomba sana. Kumbe kuomba sana kuna mpenyo. Bwana anakujibu siku ya nini? Ya dhiki. Mungu asaidie watu wake leo. Sema amina kubwa na utabarikiwa. Tusome pale. Bwana Yesu asaidie sana. Zaburi ya 25 mstari wa 17.
Kitabu cha Zaburi sura ya 25 na mstari wa 17, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Katika shida za moyo wangu,
Katika shida za moyo wangu
unifanyie nafasi, na kunitoa katika dhiki zangu.
unifanyie nafasi Na kunitoa katika dhiki.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Rudia tena.
Narudia kitabu cha Zaburi sura ya 25 na mstari wa 17 kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi,
Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi
na kunitoa katika dhiki zangu.
Na kunitoa katika dhiki. Ndio maana akasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sijajua kwenye maisha yako unapitia dhiki ya aina gani. Hapa tunapoingia kuomba, uombe leo. Labda ni magonjwa ndio dhiki yako, Labda ni uchumi ndio ziki yako, labda ni ndoa ndio ziki yako, labda ni watoto wako wanapita kwenye ziki. Ninachojua ni kwamba Yesu anaenda kushinda siku ya leo katika ziki yako, maana yeye aliushinda nini? Ulimwengu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo anaenda kukushindia, anaenda kukubariki. Naongea na mtu mmoja hapa jioni ya leo. Kuna mtu anaweza kuelewa. Mungu asaidie mtu. Asaidie mtu wake aliyoko kwenye ziki. Mungu akujibu siku ya nini? Siku yoyote ya ziki yako inatakiwa Mungu ndiye akujibu. Usitegemee wanadamu wakujibu. Nasema Mungu akujibu siku ya ziki yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wewe kuna mtu ambaye unamsubiria akujibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, kuna mipango unasubiria na unaona kesho, kesho kutwa itokee. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe ilitakiwa msubiri Mungu akujibu siku ya ziki yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Jifunze kumshirikisha Mungu kila jambo lako la muhimu duniani kabla ya kushirikisha wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kuna wanadamu na waendea kuomba msaada, usiende kwanza, mshirikishe Mungu, mwambie Mungu, naomba uniongoze mahali sahihi, kwa kuwa wewe Bwana una watu wako. Mungu atakujibu wakati wa ziki yako. Shida wewe umejichagulia, umejifanyia maamuzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kweli, kwa sababu Mungu alisema utachagua njia inayokupasa wewe kwenda, yenye upotevu au uzima. Njia ya uzima unayotaka kwenda lazima uanze na yeye Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima uanze na yeye kwanza, umpe taarifa na kuja kwenye njia yako mzee, naomba unifungulie malango. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Hauendi tu mbele za Mungu bila kumpa taarifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, ukanijibu siku ya ziki yangu, ukaniinue siku ya ziki yangu, nikuone siku ya ziki yangu, nikusikie siku ya ziki yangu, kwa damu yako Yesu. Amen. Mmoja mpe Yesu mikono yake ya baraka.